Namtangaza ndugu Saidi Juma Nkumba kuwa ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora.
Leo sio siku ya maneno, lakini naomba nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa niseme maneno machache. Kwanza niwashukuru sana viongozi chini ya mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambao wamefanya kazi kubwa sana baada ya kupata pigo kubwa la kuondokewa na ndugu yetu kipenzi chetu aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Tabora. Tulipata wote simanzi kubwa, na katika kipindi hicho tusingekaa vizuri, chama mkoa tungeanza kupotea njia, lakini wenzetu wamesimama imara, kushirikiana na viongozi wetu wa wilaya na viongozi wa chama ngazi ya kata, matawi mpaka mashina. Chama cha Mapinduzi leo tunafanya mkutano wa kuziba hii nafasi, bado tukiwa wamoja. Nawashukuru sana ndugu zangu. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana nyinyi ambao mmewakilisha wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi kuja hapa kufanya tukio hili kubwa na muhimu. Na mimi sikujua kama Tabora baada ya kuwa nimetoka muda mrefu bado ina utulivu mkubwa kama ambavyo mmeonyesha siku ya leo. Naomba nitumie nafasi hii kuwaomba tuendeleze umoja wetu na utulivu wetu, kijenge chama chetu. Historia ya chama chetu kwa mkoa wetu wa Tabora ni kubwa, bado tunatakiwa kuendelea kuienzi na bado tunatakiwa kuendeleza jitihada za kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola kwenye mkoa wetu wa Tabora. Ndugu zangu, niwashukuru wagombea wenzangu wote, sio hawa watatu tu, hawa wawili na wale tuliojitokeza siku ya kwanza, maana siku ya kwanza tulikuwa 51. Baadaye wenzetu wachache hawakurudisha fomu, lakini sote tulitaka kutumia haki yetu kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, tulitaka kurithi nafasi ya ndugu yetu aliyetuacha. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wagombea wenzangu wote. Nataka niwaambieni, mimi sasa mtu mzima na zaidi ya miaka 60, ingawa ukiniona unaweza ukanipa kaptula nikaenda Tabora Boys. Nataka niwaambieni ndugu zangu, kwa utu uzima wangu huo, mambo ambayo sasa naelekea ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu nimalize muda wangu salama. Mwenyezi Mungu akinichukua niende kwenye makao ambayo viongozi wangu wa dini wanasema makao yaliyo salama. Kwa hiyo sitaki nongwa na mtu yoyote sasa hivi. Wale ambao walifika mahali pengine kwa haki yao wakawa wanasema labda Nkumba hatoshi. Sasa wengine kuwatambua ni ngumu sana. Unajua hizi kura ni za siri, na bahati nzuri au bahati mbaya, katika vipindi vya uchaguzi utaletewa watu wengi, fulani hakutaki, fulani hakutaki. Unaweza ukagombana hata na wale watu ambao wewe wanakufanyia kampeni. Nilikuwa makini sana kwenye hilo jambo. Sasa nataka niwaambie, wawe watu nilioambiwa, na nyinyi sasa msiwe na hofu, maana mtu mwingine anaweza kuwa na hofu, hakuwa ananiunga mkono, tukakutana, mtu anataka kuanguka. Tukikutana tusalimiane kama vile nilipigiwa kura na wanachama wote ambao wamekuwepo hapa siku ya leo.
Nataka niwaambieni kuanzia leo, kama walivyosema wenzangu, hakuna makundi Tabora. Tusonge mbele, tunahitaji umoja zaidi. Mchakato yetu ya uchaguzi ndani ya chama ni michakato ya kidemokrasia. Mimi nitapendwa na watu wote, mimi Mungu. Wewe, nataka niwaambieni ndugu zangu, tunapofika mahali tumekwenda kwenye uchaguzi, maana yake unawapa watu nafasi wakupime. Wengine inawezekana hawakujui vizuri. Sasa kazi yangu kubwa, bahati mbaya narudia tena, wale watu 100 na ningewajua hao ndio ningeenda kujifunza kwao, jamani, kasoro yangu ni nini? Sasa bahati mbaya siwatambui. Nimechaguliwa leo kwa jina langu hilo hilo, Said Juma Nkumba. Mimi sipendi kubadilisha sana tabia, mienendo ya maisha yangu. Napenda kuishi maisha ya kawaida. Wale wanaofikiri huko kwamba sasa watakuwa rafiki wa mwenyekiti wanakosea. Wanakosea. Nimeishi hivyo nikiwa mbunge na nimeishi hivyo kwa sasa mkuu wa wilaya, naishi maisha ya kawaida na nitaendelea kuishi maisha ya kawaida. Namuomba sana Mungu asinivishe koti la uongozi nikashindwa kuheshimu watu.